Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Boss, karibu kwenye habari za Boss mwendo wa saa 1 jioni. Msomaji wako ni Ridhwani Juma na mwenzangu upande wa pili kwa lugha ya ishara ni Felix Otieno. Naam, moja kwa moja tutaanza kwenye masuala ya biashara ambapo biashara bado haijarejea katika hali yake ya kawaida hata baada ya kuanza mwaka mpya wa 2022. Hii ni baada ya wafanyabiashara eneo la Voi kulalamika hali mbaya ya biashara katika eneo lao. Mohamed Edwin na maelezo zaidi.
Mwaka 2022 ni mwaka ambao ulitarajiwa kuwapa matumaini mengi wafanyabiashara, haswa wale wa nguo na biashara zingine. Licha ya kuwa na matumaini kwamba mwaka huu ungekuwa shwari, hapa nakutana na Wairimu, anasimulia jinsi hali ya biashara ilivyo katika eneo hili la Voi.
Kwa majina naitwa Eunice Wairimu. Mimi ni mwanabiashara, nafanya kazi na nguo. Na huu msimu tumeona ya kwamba biashara iko chini, watu wameenda kusherekea. Kwa hivyo tunawangojea tu tuone kama watarudi watu promote.
Grace Mwakio, mfanyibiashara sawia kutoka eneo hili, vilevile anasimulia hali jinsi ilivyo licha ya Grace kuwa na matumaini.
Asante sana kwa kunipatia hiyo nafasi ya kuweza kuongelea juu ya biashara. Kwa majina ni Grace Mwakio, mkaaji wa Voi Town, na wacha tu nirudi tu kwa upande wa biashara msimu huu. Nikirudi kwanza, tangu last year COVID imeanza, tuseme hakujawa na biashara nzuri. Hadi leo hii hakuna biashara.
Mwaka wa 2022 ni mwaka wa siasa, hivyo wafanyabiashara wangali wana matumaini kwamba biashara zao zitaweza kufufuka na kurudi shwari licha ya changamoto za kimaisha.
Hatujui pesa zimeenda wapi. Sasa tuangoja mwanasiasa, siasa ianze tuzipate hizo, maana ni kama ambao wamezificha mahali, waziachilie na sisi nasi tuzipate. Tutakapozipokea pia tutashukuru kwa uzima. Pia Mwenyezi Mungu ametupa, tunamshukuru Mungu kwa uzima. Japo hakuna biashara, lakini uzima Mungu ametupatia. Asanteni sana kwa kunisikiza na Mungu awabariki.
Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Taita Taveta, eneo hili la Voi, jina langu ni Muhammad Mwandau Fumba Edwin.